Jina naitwa Seleman Ibrahim. Mimi ni mwenyeji kutoka Burundi kwenye tamasha hili la JAMAFEST. Historia tu, yani kwa kifupi, hii hapa mnayoiona hii ni ngoma ya kiasili ya asili ya Warundi. Ngoma hii ina maana nyingi sana, hasa maana yake kuu, mahali kokote inakopigwa basi hujulikana kwa asili ya Warundi. Na pili, ngoma hii asilia yake ni katika hali ya mapokezi na kuweza kuwapa burudani viongozi, aidha watawala wa nchi ya Burundi, aidha kwa wageni viongozi, aidha watawala yoyote yule ambaye anaweza kuwa anakaribia kuja katika nchi ya Burundi, basi upokelewa na ngoma hii na ukaribishwa kwa ngoma hii ambayo ni ngoma yenye maajabu, ngoma yenye na mapigo tofauti ambaye wakiyapiga inatakika kwa wapigaji halisi wanapokuwa wanapiga mkikako kuweza kusikiliza, huwezi kutamani kuweza kutoka hapo mahali ulipo. Kwa kweli ngoma hizi ni ngoma za mastaajabu na ni ngoma kwa kujumlisha ni ngoma ya Afrika, na ni kuweza kujivunia katika nchi za Afrika kuwa tuna vitu ambavyo ni vizuri na ni vitu ambavyo vyenye kuweza kuwatamanisha hadi wazungu. Kwa kweli tusijidanganye, sisi hapa kwa kweli tunajivunia kuwa na ngoma kama hizi, ngoma ambazo ni ngoma halisi na uasilia wa ngoma za Kiafrika, ambazo ni ngoma nzuri, hazina upinzani, hazina kitu chochote ambacho kinaweza kuleta upinzani katika ngoma za Afrika, ambapo hii ngoma ikiwa ni ngoma mojawapo inawasilisha, naweza kusema Afrika yote nzima, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ina maana hadi Ulaya kuna baadhi ya nchi katika taarifa zao za habari basi huanzisha ngoma hii ambayo ni ngoma ya asilia ya Kirundi. Tunashukuru safari yetu ilikuwepo ni safari nzuri, kuanzia kutoka katika nchi ya Burundi mpaka kuingia mpakani mpaka kuingia Tanzania, hali halisi ambayo ni Dar es Salaam. Kwa kweli tumefurahia, sote ni wamoja na tunatembeleana hasa kwa hasa, ila kwa wale ambayo watakuwepo ni wageni zaidi waliweza kufurahia na kushangazwa na nchi ya Tanzania kwa sababu waliweza kuitembea kwa masafa marefu mpaka kulala njiani. Ni kitu ambacho kwa wageni hawa ndugu zetu sisi ambaye ni Warundi ikiweza kutushangaza, lakini ndo kama hivyo, nchi haziwezi kulingana. Kingine kitu kwa kweli, JAMAFEST hii ni JAMAFEST ambayo imeweza kuleta motisha na kuweza kushangaza watu katika kudumisha upendo. Baadhi ya Warundi walikuwepo hawajui wala hawajawahi kumuona Mtanzania ana kwa ana ili waweze kuongea. Tuko na baadhi ya mikoa ambayo iko mbali na mipaka. Kwa hiyo kitu hichi kimeweza kufurahisha na kuonesha ni mojawapo ya kudumisha mapenzi, umoja. Na lingine ambalo la kuweza kufurahia ni katika kuangalia mazingira ambayo tuliyokuta hapa, tamasha aina mbalimbali, unaona bwana, vitu vya asili vya mbalimbali, vitu ambavyo watu walikuwa bado hawajaona wameweza kujaliwa kuweza kuviona, na mpaka sasa hivi tunazungumza watu hawakuwa wanatamani JAMAFEST iweze kuisha kwa raha na furaha ambayo iliyokuwepo hapa. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha. Na kuhusiana na mapokezi ya ndugu zetu wa Tanzania, kwa kweli wameonyesha kitu kimoja cha ajabu sana, yani mapenzi kweli yasiyokuwa na kifani. Kwa kweli ni jambo la kuweza kufurahia. Na lingine ambalo la kuweza kufurahia sisi kama kwetu sisi Burundi, rais wetu ambaye ni rais wa nchini Tanzania akiitwa Pombe Magufuli ni rais ambaye tunayemkubali, sio kumkubali tu kwa kishindo, manake ni mchapakazi, anapenda wananchi wote kwa ujumla. Manake sio baadhi ya wengine viongozi wao wanafanya kitu kama vile upendeleo, manake wanaishi kama kwa rushwa. Lakini rais wetu yeye anaishi kwa kupenda wananchi wote kwa ujumla, na anaonesha kabisa kitu ambacho hakijawahi kuonekana. Rais anajitolea, anatembelea wananchi wadogo, anawasaidia wananchi, yani anafanya vitu ambavyo kwa ukweli ni vitu ambavyo kila Mwafrika, kila rais wa Kiafrika alihitajika aweze kuiga kwa Rais Magufuli. Ni rais ambaye hana mfano katika marais wengine kwa kupenda nchi yake na wananchi wake. Kwa hilo tu niweze kusema asanteni wa Tanzania. Tumeenda sisi tunarejea nyumbani, lakini tunarejea hamu haijaisha. Hamu bado tunapendelea iendelee kuwepo. Lakini ndio hivyo, sasa tutafanyaje? Kwa kuwa wakati wetu umefika, basi sisi tunarejea nyumbani, lakini pasipo kutaka. Sisi tulikuwa tunapendelea ikiwezekana hii JAMAFEST isiishi, iendelee kama soko, maana kila tukienda turudi, kila tukienda, yani tuamkie miezi miezi miaka, lakini ndio hivyo, kwa kuwa na wengine nao wanatarajia na wanataka nao kuweza kufika huko. Kwa hiyo tushukuru tu kwa hayo, tunasema asanteni Tanzania.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.